Lakini tumekuwa hapa katikati kidogo kuna changamoto ya watu wanaofanya biashara ya bodaboda, kwa maana wanaosafirisha wa abiria kwa kutumia usafiri wa bodaboda, kwa maana pikipiki. Niwatake wale wanaofanya biashara hiyo kuwa makini sana, kwa sababu wamekuwa ni wahanga wa uhalifu hasa majira ya usiku, kuchukua tahadhari za kutosha. Sasa wanapopakia watu ambao wanawatilia mashaka, ni vizuri wanapokuwa katika vile vijiwe vyao, wanapotaka kuondoka eneo moja kwenda eneo lingine, basi wenzao wajue wamempakia nani, ili kusudi akipata tatizo kule anakokwenda iwe rahisi kufuatilia. Lakini tumeshauri wafunge vile tunasema tracking system ambayo vinaweza kufuatilia mienendo ya pikipiki, hata ikiibiwa basi tuweze kuifuatilia. Lakini wajisajili katika vijiwe mbalimbali ambavyo vile maeneo yao yale, ili wao wanajulikana na kujua watu wabaya, ili wasiweze kuingia katika uhalifu ambao umekuwa ukitokea. Niendelee tena kutoa wito kwa wananchi waendelee kutoa ushirikiano hasa katika swala zima la ulinzi shirikishi, lakini na vile vile kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Na tukumbuke sasa hivi tunaelekea kipindi cha mwisho wa mwaka. Niwatake madereva wanaoendesha magari kufuata sheria za usalama barabarani. Wafuate sheria za usalama barabarani ili kuondokana na ajali ambazo hazina sababu ya msingi, ambazo zinapelekea watu kupata vilema na wakati mwingine kupoteza maisha na kuharibu mali za watu. Kwa hiyo ni vizuri tukapata sheria za usalama barabarani, spidi zisizokuwa na maana. Sisi kama jeshi la polisi tutaendesha operation kali kuhakikisha watu wanafuata sheria za usalama barabarani. Niwashukuru waandishi wa habari na kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.